Nataka ndugu yangu urudi hapa hata upigie hawa saluti kidogo, kwa sababu unajua hiyo lazima upeane heshima kidogo pia. Sio mambo ambayo unaambiwa, unajua hiyo inampeleka vile tunasema. Unajua ndugu yangu, inampeleka vile, piga saluti.
Anatupigia masaluti hapa.
Hapa kila mtu hata wewe anaweza kupigia hapa kidogo, kwa sababu unajua mtu kama hutaki kusema ukweli tunafanya namna gani ndugu yangu? Tumekuja hapa kufanya mchezo na kuna watu ambao wanatungoja huko nje tufanye kazi.
Mwanchi kwenda huko. Wanyaka
Nataka niwaambie kitu.
Kitu gani hapo?
Mnajua ni nani? Namjua?
Kwa wetu.
Mbona 2 years.
Hapana. Huyu ni mama yenu.
Sasa wewe ulikuwa unajua kila kitu na hata huwezi tuambia wala kutuambia.
Nauliza baba yenu anaitwa nani?
Mzee alikuwa anaitwa John Kariuki.
John Kariuki. Hey. Mo.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am Mwangai Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze naomba make sure you subscribe, and for the return subscribers naambia I love you so much. So manze, last time tumekuwa hapa na ulisema unaitwaje?
Victor.
Yeah, tulikuwa na Victor, tulikuwa na Irene, tulikuwa na huyu jamaa mwenye alikuwa anasema ni yango ya kina Caleb, alafu na Alex alikuwa. So kuna ile story ilitokea, huyu jamaa anasema nataka alipwe contract haijaisha, lakini anaona ni kama hiyo mapenzi haimchukii vizuri na Irene, kumbe walikuwa wamesign contract. So nikaona hiyo story kuna vile imeenda complicating sana, wacha nitafute daktari. So daktari amefika, daktari in the house. So tunataka tusaidie mambo mawili matatu. So before tuendelee, tuende into nerves, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje. So ukoaje Derek? Derek, ulisema Derek?
Victor, Victor.
Oh, ukoaje Victor?
Niko salama kabisa, sina maneno sahi.
Daktari ukoaje?
Mimi niko salama kabisa ndugu yangu.
Irene?
Niko poa.
Alex?
Niko poa kabisa.
So daktari, last time tulikuwa na wewe. So tulikutana hawa watu tena, unajua tulikuwa tutaka kumaliza hii kesi ya Irene so that yakutana vijana wake waelewane. So last nimekuwa hapa na Dan, nilikuwa na Irene, nilikuwa na Alex, pia huyu jamaa alikuwa. Sasa ameingilia kati akasema kwamba wamedate na Irene miaka 5 na wamesign contract. Sasa huyu kijana ametokea akasema ile video tulifanya airport aliona online, ndo alikuwa amenipigia simu. So alikuwa amenipigia simu akaniambia angetaka tukutane. So nikamuita. Sasa amesema anataka Irene amlipe hiyo miezi imebaki ya contract. Yeye aishie, sababu Irene ameenda beyond na sheria ya contract, amemucheat. So that's why nimekuita utuambie mambo mawili matatu. Nini inaendelea kati ya huyu jamaa huyu Victor na Irene? Tafadhali.
Sawa, asante ndugu yangu kwa kunileta pia siku ya leo. Kwanza wacha niseme kwanza nimefika siku ya leo vile ulikuwa umeniambia kuangalia shida iko wapi. Vile nilifika, unajua ni vile sisi siwezi ongea mambo mingi kwa hiyo siku moja. Mimi nilikuwa nimemuona nilikuwa nimeona kijana. Vile nilimuona kijana ni vile siwezi singetaka kuingililia mambo ya ndoa. Unajua hiyo ni mambo ya ndoa, mambo ya familia. Hatufai kuingililia sana. Vile unajua sasa, unajua mambo ingine tunasema ni tendo la ndoa. Haufai kuingilia mtu akitaka kufanya tendo la ndoa na akitaka kufanya hata na watu 10 hapo huwezi ingililia. Hiyo sipendi kuingililia. Sasa ningependa kuambia kijana yangu kwamba alikuwa amepangwa kazi na dada yangu hapa. Hiyo ni mambo yao walikuwa wamepanga, sisi hatuwezi ingililia
Sababu walikuwa wameelewana.
kwa sababu hiyo ni mambo ambayo walikuwa wameelewana. Sasa huwezi kuja kuwapanga vile wewe unataka. Vile vile kijana yangu alikuwa amepangwa pale, amefanya kazi, lakini nataka nimwambie kwamba ndugu yangu, ukienda kufanya kazi, fanya ile kazi ambayo imekuleta pale, sio mambo ambayo unapewa huyu tena unaanza haya mengine.
Mambo gani kwani ameanza ta?
Sasa ndugu yangu, nataka nikuulize kwamba wewe umepewa kazi ufanye, badala ufanye kazi ambayo imekuleta pale, wewe unaenda kukua na watu wengine. Nataka nikuulize kwamba unajua mtu ambaye anaitwa Ruth, unajua ni nani?
Uko na watu wengine?
Mimi hapana, sina mtu mwingine. Mimi nilikuwa tu na Irene peke yake.
Bro, una cheat Irene. Si umekuja hapa ukicomplain umechitiwa na Irene. Kumbe hata pia una cheat, si ndio?
Hao ni akina nani?
Ati akina nani? Daktari hawezi danganya. Sema tu ukweli.
Kama unanicheat sema tu ukweli.
Daktari, hao ni akina nani daktari?
Ndugu yangu, unajua mimi sichakuja hapa kucheka na wewe. Nimekuja unijibu kitu ambayo imenileta, si ati unaanza kuniuliza. Mimi nakuuliza alafu wewe unaniuliza au ni nani? Haya, Everine ni nani? Sawa, Ruth umjui, Everine naye ni nani?
Uko mpaka na wawili.
Ah, simjui wewe hao siwajui.
Ruth na Evelyn.
Siwajui si.
So nimekuwa nikikutumia pesa unalisha Ruth na Evelyn. Ndio maana kila siku unaitisha pesa na kutumia unawapea, si ndio? I provide, unaenda kuwafanyia service.
Hao mi Hao mi siwajui. Kusema ukweli mi siwajui.
Kumbe nimekuwa nikiweka tingatinga mafuta ikalime kwa jirani.
Sina makosa mi juu hao mi siwajui.
Leo najua ukweli. Leo utawajua au wenye unasema utaniambia ni akina nani? Leo utaniambia. Nasikiza kutoka kwa daktari. Leo lazima kieleweke.
So bro, So bro umekataa hawajui kabisa.
Mi sijui hao siwajui. Eh.
Najua daktari si mtu wa kudanganywa, na akikuuliza swali tafadhali nakuambia sema tu kweli, si ati unaenda hivi unaenda hivi unakataa, oh unafanya. Usitake kuchukua kitu ikuwe refu sana. Daktari amekuuliza watu unawajua?
Kusema ukweli kabisa, siwajui kabisa. Hao mimi
Hawajui kabisa, hawajui.
Mimi hata siwajui ni akina nani hao.
Eh. Leo utawajua. Leo utaeleweka.
Haya, vile kitakupata mi siko sababu tumekuuliza hata mi peke yangu umekataa.
Utawajua leo.
So daktari,
Yaani mimi nakutumia pesa unawapea wale. Na hata simu moja ni wawili.
Si mimi niko na kwa
Hey, hivyo. Leo ni wewe.
Haya, sasa ndugu yangu, najua wacha niseme kwamba mimi vile nimefika hapa sipendangi kupoteza muda sana. Ni nataka kufika tufanye kazi ambayo imetuleta, tusolve hiyo maneno haraka haraka, tuende kazi nyingine. Ni kazi nyingi ambazo zinatungoja sisi, sio kazi moja. Sasa unajua nataka niwaambie vijana ambao mko pale nje ambao mumeona pesa, mmekataa kufanya kazi. Lazima ufanye kazi ndo uweze kupata kenye unataka. Sisi wewe ukiona mtu ni ati sio rika yako, sasa unataka kukimbia pale akutumie pesa ndo ufanyie mahitaji yako na mdiri na marika zenu. Sasa ndugu yangu nataka nikuulize mara ya mwisho kwamba unamjua Everine na Ruth ni nani, kwa sababu nataka nimalizane na wewe sasa hivi.
Mimi hao siwajui kabisa. Mimi nataka tu haki yangu.
Hawajui hadi sasa unawakana. Hey. Hivyo.
Nataka tu haki yangu.
Atu?
Nataka tu haki yangu. Nilipe tu.
Haki yako gani? Haki yako utaendea kwa Ruth na Evelyn, si mimi Irene, si mimi.
So unaomba haki yako ndio uchukulie hao wengine.
Mimi sina mtu mwingine apart from Irene. So nimeamua tu kucut off Irene kwa hiyo makosa yake. Mimi sina mtu mwingine kabisa.
So tuseme Irene amekukosea kwa kukucheat.
Kunicheat na si ati ananicheat kwa mtu mmoja. So hata aniambiangi kama amekuja Kenya, aniambie kama nini, ani-inform kitu yote.
So tuseme wewe umechoka na yeye.
Mimi nimechoka na yeye tu.
Alafu pia wewe haujamcheza na watu wengine maybe kumcheat.
Umechoka na mimi.
Yeah, ni ukweli.
Umechoka na mimi lakini kuna Ruth na Evelyn. I see.
Hao mimi sina mtu kama hao. Mimi sina watu kama hao.
Kala
Wacha daktari afanye kazi yake. Daktari.
Sasa ndugu yangu najua mimi ni vile nilikuambia sipendi kurudia mambo mara tatu. Nikikuuliza swali jibu ni unijibu tu vile nimekuuliza, sio mambo ya kunishunguza shunguza kidogo. Sasa huyu ndugu yangu leo nataka afanye kile kitu ambayo nyinyi hamjawahi ona hapa, kwa sababu sisi tuko na mambo mingi na hatupendi ndiye akuje na ukweli.
Ndio sema ukweli.
Unajua mtu ukishampea punishment kidogo ndiye anarudi na ukweli, kwa sababu watu wako na kichwa ngumu sana. Sasa ndugu yangu nataka ugeuke huko kidogo, nataka ugeuke ile side nyingine, nataka urudi hapa ukimatch. Geuka ndugu yangu. Nataka uende huko urudi hapa ukimatch. Unajua hawa vijana wadogo wamezoea vitu ya bure. Wajui kama lazima ufanye kazi ndio upate hiyo kitu. Hata hiyo ni kulipia bado.
Na match serious bwana daktari.
Wacha asunguke sunguke hapa kidogo ndiye ajue kitu ambaye anafanya. Hatujakuja hapa kufanya kazi ya bure ndugu yangu. Lazima ajue hata hiyo yenye alikuwa amepewa hiyo ni kazi afanye, si eti anakuja kuhitaji na hajafanya. Ndugu yangu nataka umaji hapa kidogo, usunguke sunguke hapa.
Mpaka viatu ishe sola.
Nataka tembea hapa kidogo ndio ajue hiyo ni adabu. Ajue, unajua sahii ajielewi, ajui kitu anafanya. Hata akimaliza hapo ukimuuliza kitu amefanya, hawezi kuambia Kenya amefanya. Atachanganyikiwa kidogo, atuambie ukweli. Uzuri ni kwamba sisi tupate ukweli. Hiyo ndio imetuleta hapa.
Wewe kanyaga mafuta bwana. Nikuwa na unaulizwa kitu hapa alafu unashindwa ukikataa kataa. Kanyaga mafuta.
Sisi
Yaani amekuja ati anataka kulipwa contract, kumbe yeye ni mtu ana cheat. Wacha match kabisa alafu akuja atuambie ukweli. Kanyaga mafuta.
Nataka ndugu yangu urudi hapa hata upigie hawa saluti kidogo, kwa sababu unajua hiyo lazima upeane heshima kidogo pia. Sio mambo ambayo unaambiwa kitu ufanye na ufanye. Hiyo unajua hiyo inampeleka vile tunasema. Unajua ndugu yangu, inampeleka vile piga saluti.
Anatupigia masaluti hapa.
Hapa kila mtu hata wewe anaweza kupigia hapa kidogo, kwa sababu unajua mtu kama hutaki kusema ukweli tunafanya namna gani ndugu yangu? Tumekuja hapa kufanya mchezo na kuna watu ambao wanatungoja huko nje tufanye kazi.
Wacha kwenda huko. Kanyaga mafuta.
Wacha piga piga maraundi hapa kidogo. Ndiye ajue ni nini imetuleta hapa.
Sisi si watu tunafanya kazi ya mchezo.
Kitu ambao sisi tunahitaji ni ukweli na ujitokeze kile kitu ambao umefanyiwa urudishe na muache kutesa watu wengine huko nje bwana.
Wacha match ndo hii nguvu ako nayo ya kurudisha vile anataka, na hataki kusema ukweli. Amepata nguvu ya kukujia pesa, kumbe yeye pia ana cheat.
Nataka hiyo nguvu ambayo anataka kukaa na wanawake 10 kwa nyumba, nataka aitumie hapa kidogo. Unajua vijana wadogo wameanza kutumia hawa wengine chukua advantage kwamba ni wamama ambao alafu wanachukua pesa yao kila ambayo imemleta pale.
Sasa anaweza ongea ukweli ya
Huyu nataka sasa, umemuona leo, unajua mambo ni mingi ambayo tunaweza fanya. Lakini huyu niliona leo, wacha fanye hiyo ndio inamfaa kwa sababu akona kichwa ngumu sana. Sasa ndugu yangu nataka urudi hapa sasa, atasema ukweli. Sasa mahali imefika atasema ukweli. Ndugu yangu Nataka urudi hapa ukae hapa kidogo utuambie ukweli na atakwambia vile amesikia kwa sababu hii sio mchezo.
Urudi hapa.
Sasa
Nasikia unahema sana, nini mbaya?
Haki ya daktari, nimechoka.
Mbona wewe usemi ukweli ukiuliza kitu? Sasa utatuambia ukweli?
Nitasema ukweli yake. Wacha tu niongee ukweli.
Unajua Ruth?
Ruth namjua kabisa.
Na huyo mwingine?
Eva namjua kabisa.
Evarin ndio nimemuona sana. Huyu Evarin ndio nimemuona sana kwa hiyo nyumba yake. Na wanatumia hiyo pesa sana ambayo dada anatuma. Huyu Evarin wanatumia pesa sana.
Mimi nakutumia pesa unawapea.
Nimechoka haki.
Inafaa uchoke zaidi ya hapo sababu wewe ni mtu unauliza kitu alafu usemi ukweli.
Unajua ndugu yangu, unajua sasa unaweza amua tena urudi bado. Na bado kuna mambo mengi ambayo unaweza fanya.
Nasema tu ukweli.
Unacheza na pesa yangu. Pesa yangu yenye nakutumia na unapea wanawake. Mpaka umeweka kwa nyumba. Na ulikuwa umewakana wajui, sasa hivi umewajua.
Sitarudia kabisa.
Hey.
Sasa wewe daktari ulikuwa na jambo?
Ndio nataka nimwambie kwamba sasa ndugu yangu aseme ukweli. Mimi kitu ambao nataka mimi ni aseme ukweli. Hiyo ndio imenileta hapa. Nataka akubali akishapata punishment, aseme ukweli, ukweli tutoe. Na mimi nimueleze vile ambavyo anafaa kufanya kwa sababu amekuja kuhitaji pesa ambayo alikuwa wameandikisha na dada. Na nimemwambia kwamba wewe ukihitaji pia sisi lazima tuangalie yale ambayo ulifanya. Ndio sasa mimi pia nitamwambia mambo yangu ambayo nimeyaona.
So umekubali una date na Ruth na Eva, si ndio?
Na date na wao kabisa. Sasa si ni kukuwa mwanaume sasa si lazima ukuwe na mtu ili usiteseke juu bibi yangu Irene hakuwa karibu.
Sasa pesa yangu ndio inaweka wanawake wawili. Sasa hii hakuna pesa nakupea. Nataka uende ufanye kazi uniambie kama utaweka wanawake wawili. Utaniambia kama utaweka. Utaniambia vizuri. Kama pesa yangu mimi mwenyewe ndio nakutumia ndio naweka kwa nyumba. Kwanza si mmoja, wawili.
So daktari unasemaje?
Sasa ndugu yangu mimi nimesikia amesema ukweli. Amesema Everine ni na Ruth ni watu wake. Na unajua ndugu yangu mimi sitaki kukuanika sana. Sitaki kumwanika sana kwa dada yangu. Kwa sababu unajua hao vijana wadogo Yaani unajua wanaume nao vile wako, sitaki kuanika sana na sitaki kuongea mingi sana. Ako na watu wengi. Watu ni wengi ambao nimewaona. Sitaki kuwataja, lakini hao ndio nimeona sana wanakaa na wao.
Sasa wewe ulikuwa unaniambia na cheat. You are the cheater now.
Mama, I'm sorry.
Ah. Ulikuwa unaniambia mimi ndo nimecheat.
I'm so sorry. I'm so sorry.
Aya, nani sasa amecheat kwa hii story?
I'm so sorry.
Nani sasa hii amecheat?
Ni mimi kabisa.
Hey.
Daktari?
Sasa ndugu yangu, ulikuwa unahitaji nini? Ndio nataka nikujibu sasa hapa mbele ya watu wajue kile.
Alikuwa anahitaji pesa ati alipo hiyo miezi imebaki.
Wacha nimwambie kwamba ndugu yangu, nataka unisikilize tena, unisikilize vizuri sana. Hiyo nataka nikuambie kwamba ulienda kinyume na sheria.
Yes.
Kwa sababu hiyo hata mkienda huko kotini, kwanza hata unaweza lipa, kwa sababu sisi tunataka tukuokoe sahihi na uchitoe kwa hii mtego. Hakuna kitu utapata sasa.
Of course.
Hakuna kitu atapata kwa sababu alikuwa amepangwa kazi.
Oh, hiyo miezi ana kilimo alipo asilipo, si ndio?
Hakuna pesa natoa mimi.
Hiyo hakuna kitu analipa, kwa sababu unajua pia yeye anaweza hitaji kwenda mbele. Lakini hiyo ni mambo ambayo nimeona hapo mbele, hatutaki kushughulika sana. Nataka nimuokoe sahi kwamba hakuna mahali ukienda mbele wewe unaweza pata tena umefungwa. Sasa nataka nikuokoe hapa, wewe unaweza jitoa hapa kwa sababu hakuna kitu ambao unaweza lipwa sahi kwa sababu ulienda kinyume na sheria vile inasema, kwa sababu uliandika chini kwamba mtakaa na yeye na ukaenda kinyume, ukaenda kutafuta watu wengine na sisi tumemtoa kwa hiyo mtego. Sasa wewe unaweza enda, hiyo itaenda sare na hakuna kitu utapata.
So aende vile alikuja.
Wewe uende vile ulikuja na uchifunze sana kukaa na mtu mmoja. Kwa hii maisha hahitaji ukuwe unang'ang'ana na pale na pale. Ukuwe na mtu mmoja ndio ujue kitu ambao unafanya kwa maisha. Mi nataka nikuokoe ndugu yangu, hiyo ndio kazi yangu.
Sasa vile ulikuja, shika magoti yako hivyo, ruka ruka kwenda huko.
Enda tu.
Ruka ruka kwenda huko kabisa, ikuwe adabu ndo siku ingine usijaribu kufanya vile unafanya.